Huu ni umati wa watu waliojawa na hasira kutokana na kuongezeka kwa bei za bidhaa muhimu nchini Sri Lanka. Waandamanaji wa Sri Lanka walikusanyika katika ukumbi wa kumbukumbu ya uhuru na nje ya ofisi ya Rais Gotabaya Rajapaksa huko Colombo siku ya Jumatatu, wakimtaka ajiuzulu kutokana na uhaba mkubwa wa chakula, mafuta na dawa. Gharama ya chakula, dawa na bidhaa nyingine muhimu imepanda kwa kasi katika taifa hilo, huku foleni ndefu za magari zikishuhudiwa nje ya vituo vya mafuta na kukatika kwa umeme sasa imekuwa jambo la kawaida. Uhaba mkubwa wa fedha za kigeni umewaacha wafanyabiashara kushindwa kulipia bidhaa zinazoagizwa kutoka nje. Janga la Uviko 19 lilileta uharibifu kwa uchumi wa Sri Lanka na kulemaza mapato kutoka kwa sekta ya utalii ambayo ni chanzo kikuu cha mapato ya fedha za kigeni. Gharama ya mafuta imepanda kwa karibu asilimia 80 tangu mapema mwezi Februari. Baraza la mawaziri la Sri Lanka, ikiwemo mawaziri 26, lilijiuzulu kutoka nyadhifa zao siku ya Jumapili, huku maandamano dhidi ya serikali yakiongezeka licha ya marufuku ya kutotoka nje. Maureen Medza, Mwanzo TV.
Future.